Mwijaku ameweza kumjibu Haji Manara baada ya Haji Manara kudai kwamba hawezi kumzungumzia Mwijaku kwa kuwa atakuwa anampa promo. Ndipo ambapo Mwijaku ameweza kumjibu Haji Manara. Mwijaku anasema ujumbe huu umfikie mzungu. Nimesikia leo unabwabwaja bwabwaja huko unataja brandi ya Mwijaku. Nikwambie mimi sishindani na mtu ambaye mpaka umri ulionao, yani mama yako anakulazimisha na kukukumbusha kujenga. Mimi sishindani na mtu ambaye sijui anwani yake anakaa wapi. Sishindani na mtu ambaye bado analipiwa kodi na Mwarabu. Mimi sishindani na mtu ambaye anaishi, mimi nashindana na mtu ambaye anaishi kwake. Yani pambana, ukiishi kwako ndo utaweza kuongea na mimi. Hii ni brandi kubwa sana. Siwezi kuongea na mtu hadi leo bado anapambana, hajajua bado anaishi wapi. Kesho Mburahati, kesho kutwa Manzese, kesho kutwa Mwenge. Mwijaku anasema hapana, naongea na mtu ambaye anaishi kwake. Huwezi kuwa brandi halafu unaishi kwa kudangidangi, kwa kulipiwa kodi. Mwijaku anasema mimi silipiwi kodi, naishi kwangu. Kwa hiyo hii taarifa imfikie mzungu. Sishindani na mtu ambaye umri alionao mama yake kwenye harusi anamkumbusha ujenge. Jenga tena kwa kiwanja cha bure ulichopewa cha urithi. Unataka kushindana na mimi kweli? Huwezi kushindana na mimi. This is super brand Mwijaku. Ambapo Mwijaku akaendelea mbali zaidi kwa kudai kwamba kaa jitafute, lipa kodi. Ukishajua kulipa kodi nitaanza kujibu. Ukishaanza kulipa kodi nitaanza kukujibu wewe. Hujaanza kulipa kodi bado hujajua kodi inalipwaje. Unalipiwa kodi na Mwarabu halafu anapiga kelele kushindana na mimi. She, kushindana na mimi, kaa ujenge kwako. Mimi nashindana na mtu ambaye anakaa kwake, ambaye tutaongea lugha moja. Nikisema milioni 10 anasema milioni 10. Unasema super brand, bado una dangi dangi, unalipiwa kodi. Mwijaku anasema lipa kodi mwenyewe tuone kama kweli wewe ni super brand. Ambapo Mwijaku aliweza kumjibu Haji Manara baada ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamhusisha Haji Manara na Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, huku Mwijaku akimdai kwamba Engineer Hersi asisikize makelele ya watu wanaopiga, na ndipo ambapo Haji Manara akaweza kutoa maoni yake kwa kudai kwamba hawezi kumwongelea Mwijaku kwa kuwa hana kazi, kwa kudai kwamba yeye haongei na chawa kwa kuwa yeye ameajiriwa na makampuni tofauti tofauti, ni balozi. Na ndipo ambapo Mwijaku akaweza kumjibu kwa kudai kwamba yeye hashindani na mtu ambaye bado analipwa kodi na Mwarabu, lakini pia hashindani na mtu ambaye hajui anaishi wapi, yani anwani yake haijui. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba ni kwamba mimi sishindani na mtu ambaye mpaka umri ulionao, yani mama yako anakulazimisha na kukukumbusha kujenga. Jenga kama nilivyojenga mimi ghorofa langu la bilioni 1.3, naishi kwangu, na mtu yote ambaye nataka kuongea naye lazima tuwe tunaongea lugha moja. Mimi sishindani na mtu ambaye umri alionao mama yake kwenye harusi anamkumbusha kujenga, huku akimtaka kwamba ajenge kwenye kiwanja chao cha urithi, ambapo Mwijaku aliweza kuzungumza maneno hayo wakati akimjibu Haji Manara, ambapo wawili hao waliingia kwenye bifu ambayo ilikuwa haiwahusu, yani bifu ilikuwa inamuhusu Haji Manara pamoja na Engineer Hersi, na ndipo ambapo akadai kwamba Haji Manara anaishi kwa kudangidangi, lakini analipiwa kodi na Mwarabu, hivyo hawezi kubishana naye. Akishajenga basi Mwijaku atakuwa na uhuru na muda wa kuweza kujibizana naye, kwa kuwa kwa sasa hawezi kujibizana naye kwa kuwa hajajenga na hajui ambapo anaishi na wala hajui namna ya kulipa kodi, analipiwa tu na Mwarabu. Aliweza kuzungumza Mwijaku.